Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu Muislamu, kama tulivyoahidi katika darsa iliyotangulia kwamba katika darsa itakayokuja ambayo kwamba ni leo, tutakuwa tunaashiria ama tunazungumzia suala la dua ambazo kwamba Muislamu anafaa kusoma wakati wa kufuturu, ile wakati wa kufungua saumu. Basi kwanza ni muhimu kwa mtu Muislamu kufahamu kwamba dua ni jambo ambalo kwamba ni zito sana na ni muhimu kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ametuhusia kuwa ni wenye kumuomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoashiria katika darsa iliyotangulia kwamba Mtume amesema watu watatu ama watu sampuli tatu dua zao huwa hazirudishwi, zinakuwa ni zenye kubalika. Mojawapo ni mtu ambaye kwamba ni saim wakati anapofuturu. Sasa ni mzuri ama ni muhimu kwa mtu kufahamu dua gani mtu anafaa kusoma wakati anapofungua saum, wakati anapofuturu. Na dua hizi ni mbili. Dua ya kwanza ni dua ambayo kwamba wengi wetu pia tumeizoea, tunaifahamu zaidi, nayo ni ile dua ambayo kwamba tunasema Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Yani Allahumma laka sumtu, ya Allah, kwa ajili yako nimefunga. Wa bika amantu, ya Rabbi, kwako nimeamini. Wa ala rizqika aftartu, na kwa riziki inayotoka kwako ya Allah nimekuwa ni mwenye kufuturu. Hiyo ni dua ya kwanza. Kisha dua ya pili ni ile dua ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema dhahaba dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Dhahaba dhama, imeondoka ile kiu baada ya kuwa mtu amefunga mchana mzima, amekuwa na kiu, amejizuia kunywa maji. Sasa hiyo jioni ya kifuturu ile kiu inakuwa ni yenye kuondoka. Wabtallatil uruq, na mishipa imeweza kupata maji baada ya kuwa imekauka mchana mzima. Jioni hiyo mtu anaweza kuwa ni mwenye kupata kunywa maji, ile mishipa inakuwa ni yenye kurudi sawa, kurudi laini baada ya kukauka mchana mzima. Kisha wathabata al-ajru insha Allah, na ujira umeweza kuthubutu, yani imepatikana ile thawabu ambayo kwamba mtu amekuwa ni mwenye kutafuta. Kwa hivyo hizo dua ambazo kwamba tumezisoma ni muhimu Muislamu uwe ni mwenye kuzingatia na uwe ni mwenye kuzisoma. Isikuwe tu wakati wa kufuturu tunakimbizana na vyakula tukasahau dua kama hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutukabalia. Kwa hivyo dua zenyewe tumesema Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu, na nyingine dhahaba adh-dhama'u wabtallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Hivyo tuendelee kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutukubalia dua zetu insha Allah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول.